Tumerudi tena sambamba na mzee mzima bwana DJ Nasoro Studio kutoka ndani ya pale Manyoni, ni pande za pale Singidani kama kawaida. Jamaa akizidi kuwakilisha vema pale kwa mahitaji yote ya movie za aina zote za madj wote wa movie. Wanamuitaga ulingo wa moto. Aha, kama sio ulingo wa movie ni mzee mzima bwana DJ Nasoro. Mawasiliano zaidi namba zake hizo hapo, utapata kuweza kuwasiliana naye kupata huduma bomba na za uhakika pia. Ni pale pale kwa mzee mzima bwana DJ Nasoro kutoka ndani ya pale Manyoni Singida. Jamaa akizidi kuwakilisha action movies za aina zote mpya, Korea, Kizungu, Kichina, Kifilipino, Kijapani. Yes, ni ndani ya pale Manyoni.
The strength of a
Lakini pia ofisi zake zinapatikana ndani ya pale Majengo karibu kabisa na gereji ya Mbawile, bila kusahau pale ndani ya Samaria Center. Lakini pia pale Majengo karibu kabisa na Mnadani, Majengo karibu na Mnadani pale ni ofisi ya tatu mpya kabisa pale, ikizidi kufanya mambo mazito na makubwa pia. Wale wakazi wote wa pale Majengo sasa mnapata fursa ya kumtembelea huyu jamaa. Ni agent mzuri zaidi. Movie zake zote ni direct kutoka kwa madiji wote wakali. Hakuna ubabaishaji wala nini. Lakini pia bila kusahau flash disk, memory card na huduma nyingine nyingi zaidi zinapatikana pale kwa mzee mzima huyu wanamuita DJ Nasoro, na anawakaribisha wote ndani ya pale.
I want you to investigate this.
Lakini pia bila kusahau wanaambatana vema na wazee wazima manguli wanaozidi kuwakilisha ndani ya Tanzania nzima. Tuna mzee mzima mkali wao baba lao wanamuita DJ Charles Studio kutoka ndani pale Moshi Kiborloni sokoni, lakini pia pale Kindi Kibaoni na Kindi Miwaleni pale kizidi kuwakilisha vema zaidi na zaidi. Bila kusahau tupo sambamba na mzee mzima wanamuita La Baba kutoka ndani ya pale Moshi, ni La Baba Boy Studio. Lakini pia tuna Afande Ngumoni kutoka ndani ya kule Katoro Geita, naye akizidi kufanya mambo mazito kutoka ndani ya kule Katoro Geita, Afande Ngumoni. Big up sana kwako mzee baba, unazidi kufanya mambo mazito zaidi na kuifanya next level burudani kuzidi kukuletea burudani kama jinsi ulivyotuamini, nasi tunafanya mambo mazito mzee mzima. Yes, yes, Afande Ngumoni ndiye aliyesababisha kigongo hichi kuzidi kusonga mbele zaidi na kukileta kwako mzee mzima. Nami simwangushi na kupa burudani kwenda mbele mzee baba. Yeda yeda yeda, twende sambamba. Hatimaye ni katika sehemu ya 4. Ni baadhi ya matukio makubwa ambayo tunakwenda kukutana nayo mbele zaidi, lakini pia bila kusahau katika 0757 060888 ni namba za Make DJ kwa ajili ya kupata maelezo zaidi. Lakini pia kwa wale watumiaji wa Tigo katika 0719 133 783 utapata huduma zetu bomba popote pale ulipo, iwe kwa njia ya WhatsApp, lakini pia kwa njia ya CD. Tutatuma mzigo popote pale ulipo, sawa na bure kabisa. Bei zetu ni nafuu na hazina longolongo, ni moja kwa moja direct. Twende sambamba katika sehemu ya 4 hii hapa mzee baba.
冈本，难道你看不出来，安娜是个软硬不吃的女人吗？
Okay, tuanzie hapa.
把安娜交给我。
Wakati huo mzee mzima bwana Kamanda Somijo anapokea amri kutoka kwa mheshimiwa wake, hapasi kupinga wala nini.
看到这劳工营了，
Anasema sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
反动。
Hao wafungwa wote wanatakiwa kuweza kuwekwa chini ya ulinzi na kuweza kumbaini ni nani anayefanya vitu kama hivi.
这次的事情是个警示，
Haiwezekani kawa ni wale wawili. Wale waliweza kufa mimi siwahisi hata kidogo kama ni wao. Tagone ana machale kinyama na anaelewa uwezo na sifa za kila mmoja katika kambi hii.
你去加强。
Sasa haiwezekani kirahisi tu wale wazee waliokufa ikasemekana kwamba ndio aliweza kufanya mauaji. Sasa katumwa mzee mzima bwana Sominijo kwa ajili ya kuweza kutoka moja kwa moja wafungwa wote wale mateka wote wakawekwa chini ya ulinzi. Wakati binti akiwa anapita pita huku amebeba sahani la chakula, jamaa mzee mzima bwana ticha wanamwitaga Chenze Tai akawa ameweza kumuona binti, akawa anamtazama sana. Wakati huo baba la baba mzee la kufidi Zangbo anatazama tu,
安娜，我给你吃点心。
anamwambia binti fungua mlango. Binti hataki, amegoma. Kamwomba binti kufungua mlango, amegoma. Sasa kwa kamanda mzee mzima wanamuita Soja Mino, katoka Akaanza kufanya pection. Wafungwa wote wamekamatwa, wamewekwa chini. Mara ghafla kesi kuna upepo kwa nyuma umepita. Kuna mtu amepita kwa nyuma spidi hatari.
你看看，
Akawa direct makoplo wenzake moja kwa moja kuweza kuingia ndani. Sasa mzee mzima baba la baba wanamuita Chenze Tai Mr. Teacher anamtazama mzee mzima bwana Sam Jemino kwa sababu anajua kabisa huyu jamaa ndo kisebusebu huyu. Huyu jamaa ndo mwenye kila kitu. Sasa jamaa kaja moja kwa moja mpaka katika mashine hii. Anaitazama hii mashine. Kaambia za chini huko acheni uboya wewe. Watu wakaanza kusachi, kuna kitu wamekihisi. Tandoni ni hatari mzee. Tagoni kagusa hapa, akahisi kuna kitu kigumu kwa chini. Sasa kwenda kutazama katika meza hii kwa chini, akachomoa ule waya. Sasa kumbuka waya ni mzee mzima bwana Chenzu aliweza kuweka hapa akiwa sambamba na Dongli pamoja na Zangbo, na plani yao ilikuwa ni kuweza kutoroka na yale mabomu mawili haya hapa. Ha. So Jomino kakutia vifaa vyao vyote pale.
雷管儿，
Sema inaonekana kwamba watu walikuwa wanataka kuweza kutoroka. Kuna watu walikuwa wanataka kuweza kutoroka. Mabomu na vitu vyote akavifuma. Kavileta kwa mkuu wa kambi. Umetoa wapi?
这些是从一房里
Anasema mheshimiwa, nimeweza kuvikuta kule katika chumba katika vyumba vya hawa hostage.
这是开山炸药，管理的，
Haiwezekani. Hao watu walikuwa wanataka kuweza kutoroka.
他们能从工地偷。
Sasa inabidi kuweza kuwaleta chini ya ulinzi na kuweza kuwahoji. Kwa nini wanataka kutoroka? Ha. Tagoni atakagi mchezo kabisa.
营里，
Katika kazi zake huwa hataki mchezo hata kidogo.
派人盯着那个，
Kaambia mheshimiwa, tunafanya nini hapa?
一旦有人来取，
Inabidi tuweze kumhoji mmoja baada ya mwingine ili tuweze kubaini ni nani hasa.
不不不，
Kaambia hapana.
我的意思是，不但不要，而且还要把这些
Unajua kumhoji mmoja mmoja yawezekana wakatuficha.
动不动的给送。
Ni bora tuweze kutega wote kwa pamoja, wakikataa wajue peke yao.
他做的
要
Kaambia lakini mheshimiwa, kumbuka plani hii ilishakwisha kufeli ya kwanza.
交警
Anasema naamini ya kwamba mara hii haitafeli.
好像这两必然
Mheshimiwa, hii plani haifai.
要联系。
Kaambia hapana, tutaitumia hiyo hiyo.
下愚笨，
Mheshimiwa, nilikuwa na plani nyingine. Kwa nini tusiwatege hawa watu?
劳工营里，那最相信的，
Tutawatega vipi sasa? Angali hawa watu wanaonekana ni wajanja na wana uwezo.
那就是他自己。
Tujaribu kwanza hii. Tukifeli tutarudia ya kwako hiyo ambayo unataka kuweza kuileta mezani.
如果他能，他就会去找交警。
Mimi nafikiri kikubwa kwanza hao watu wadhibitiwe, kwa sababu yawezekana kuna mjanja zaidi kaingia katika kambi.
趁乱，
Mara ya kwanza tukupata usumbufu hivi.
劳工逃跑，
Yaani ujio wa mzima unachenze tai katika kambi hii inaumiza watu kichwa kinyama.
这他
Watu wanaumiza vichwa kinyama usiku na mchana walali.
就知道娇娇的下落了。
Anasema mheshimiwa, kama jinsi ulivyosema kwamba kuna ugeni hapa ni kweli. Sasa tutatumia plani. Ikifeli tutatumia kwangu, lakini naamini itafeli.
爆炸了，我们的损失可不小。
冈本，
Samini Joe anajua na anaelewa.
我们在暗，如果不能，第一，那就是你的失职。
Wanamuita Samini Joe. Anasema jaribu.
的是，
Ukishindwa mimi nitakuja.
另外，
Vizuri sana.
把安娜的房间调一下，调到最外面，靠近劳工营的，派人
Jenerali Tagoni huwa anajiamini sana.
的房间
Na mambo yake huwa anayafanya kwa kujiamini kwa sababu anaelewa uwezo na kazi hii.
放跑。
Anajua ameanza muda mrefu mpaka leo ni muda mrefu.
嗨，
So Jamino akawa ameshakwisha kuelewa lile swala. Sasa baba la baba Chenze Tai Mr. Teacher, usiku wa kulala mzee. Bado operation ipo pale pale. Kikubwa nataka kuweza kubaini kwanza kukaa karibu na ubinti ambaye tayari alishakwisha kuonyeshwa picha yake. Usiku wakati huo mambo yanaendelea. Sasa jamaa plani yake ni kutega makima wake na wakina nane aleka mabomu hapo pamoja na uwaya. Akarudisha ile mabomu pale pale sehemu alipoweza kuyatoa. Wakati huo mzee mzima unachenze tai yeye anaona kila kitu. Usiku wenzao wamelala kambini kule, kakaa tu huku barabarani.
我又给送。
Sema oho. Kwa hiyo wamerudisha ili waweze kumkamata Leweka, si ndio? Sasa hapa ni kuweza kufanya plan B. Sasa usiku binti kaletewa chakula. Kumbuka huyu ni bosi tayari ameshakwisha kumpenda.
Kamwekea katika chumba kizuri, kamwekea chakula, kampa mahitaji yote anayotaka, kwa sababu boss tayari ashakwisha kupenda. Mara usiku binti ya Juni anakuja na blanketi. Yaani ni jamaa binti katekwa, lakini analelewa kama vile yani ni mheshimiwa.
慢点吃。
Anasema kulingana na mheshimiwa kunipa oda, nimeona nikuletee blanketi. Kwa hiyo talala sehemu nzuri na kujifunika atajifunika. Kaambia sitaki msaada wake bwana.
安娜小姐，佩服你，真的不怕死啊！
Anasema nisikilize. Kubali tu. Bora uwe na mheshimiwa uishi kwa raha.
在你们手上，
Akamwambia nitaishi kwa raha, lakini kuwa naye asahau.
小姐，让我好好吃完这最后。
Mimi siwezi nikauza mwili wangu. Binti anapiga msosi laini laini ndugu yangu.
饭啊，
Akamwambia nisikilize bwana. Kubali.
大佐体贴你，换一个房，
Unajua siku zote ni bora utumie fursa iliyoko mbele yako kuliko baadaye kaje ikabadilika kama mateso kwako.
凭什么你们说换就换？
Akamwambia hivyo ni nani hasa? Mbona unanishauri vitu vya ajabu?
通风比较好。
Akamwambia mimi nakushauri kwa sababu nakupenda.
你算老几啊？
Ungelikuwa unanipenda usingenishauri nikafanya mambo ya kipuzi kama hayo.
你们两个带安娜小间。
Anasema unapewa ulinzi, unapewa chakula, unapatiwa malazi mazuri.
好了。
啊！
Utakuja uishi kama mtumwa eti. Ha. Binti anahitajika kuweza kukubali. Akikataa tu ni shida. Yaani atateseka sana katika kambi hii. Sasa mzee mzima amekwenda mpaka majira ya usiku ndugu yangu. Jamaa Chenzetae alikuwa ameshakwisha kurudi katika kambi huku kusemu wenzake wanapokaa. Sasa usiku jamaa alalagi mzee. Akaamua kutoka tena, kadamka usiku. Sasa leo mzee wa machale, mzee wa msosi akasanuka naye Zambo. Akaamua kuweza kumfuatilia nyuma. Huyu jamaa huaga naye alalagi, ni ranja kinyama. Sasa mzee mzima bwana Chenze Tae teacher kaanza operation yake usiku usiku huo. Anataka kuweza kukutana na binti. Sasa katoka nyuma mzee mzima bwana Zangbo naye anamfuata. Anamfuatilia kuweza kumuona ujamani wapi anaenda. Satellite zinapita ndugu yangu, huo sio balaa. Yale mataa ya usiku ya walinzi ndugu yangu. Jamaa anapenya baada mwingine, anapenya kambi baada ya kambi mzee. Anazama ndani. Chenze Tai, jitu lenye akili hatari. Ni mdogo mdogo ndio mwendo mzee. Ni mwepesi kama Pepsi na si mzembe kama mzembe mzee. Zangbo naye anafuata nyuma. Anataka kuweza kubaini ujamani wapi anaenda. Sasa kwa mzee mzima, mzee wa machale kundeza. Dodo. Usiku anapiga zake patrol, yupo na makoplo fulani. Wanapita zake chumba bana chumba. Sasa jamaa kafika hapa. Yaani sijui hata funguo ni wapi ameshaiba. Kafungua mlango akazama ndani. Cheki buta aliyovaa mzee. Aha. Mwendo wake si haba. Kazama ndani. Chenze Tai. Usiku wenzake wamelala, anafanya mambo na mavitu mzee. Sasa alikuja moja kwa moja mpaka katika chumba cha binti akamshika akamwambia, tafadhali naomba usipige kelele. Tafadhali. Tafadhali usipige kelele. Mara ghafla mwanga. Binti apiga kelele. Dodo akasikia kelele mzee. Purukuta purukuta. Mara tai kazima. Dodo akaona ehe. Huku binti mbona apiga kelele tena kuna nini? Shavamiwa nini? Kaenda katika chumba cha binti.
谭小姐，你没事吧？
Wewe binti, kuna shida gani?
哦，我没事，还做了个噩梦。
Asema hamna shida yoyote. Nilikuwa nimeshtuka tu ndotoni. Dodo akatoa amri mlango uvunjwe aingie ndani. Fungua mlango akaingia ndani. Mkuta binti amelala.
谭小姐，事儿啊？
Nini? Kuna shida gani hapa?
这大半夜的，你们要干嘛？
Hamna shida. Sasa mbona mnaingia katika chumba changu?
我们必须
Akamwambia hapana, tunataka kujua ni nini kilichokupata.
安全，
Alisema nishasema hakuna shida. Sasa kumbe mzee mzima bwana Chenze Tai kajificha chini. Sasa huyu jamaa na machale kuliko, yani kuliko hata simba.
别生气。
Akamwambia oh. Kumbe likajisogeza mzee, cheki hiyo buti. Chenze Tai kakaa hapo ndugu wangu anatetemeka. Aha.
Sasa binti akajua kabisa udodo waga ni balaa. Jamaa yupo hapo chini mzee. Anapeleka shingo. Taka kwenda kuchungulia chini. Ye! Taka kupeleka kichwa mzee, binti akamsukuma. We kwenda.
你再看，给挖掉。
Ujinga gani mnafanya? Hem, tokeni katika chumba cha binti, mnafanyaje katika chumba cha binti? Kumbe basi samahani. Samahani.
就早些休息吧。
Tuwie radhi ise. Lakini jamaa ameshakwisha kusanuka, haiwezekani. Binti mbona hajawahi kuaga mkali? Kumbe chini mzee mzima mkali wao bwana Chenze Tai yupo. Binti akazima taa. Yaani kamsaidia Chenze Tai kuliko kitu chochote. Sasa huku kwa baba yako. Dodo akaamua kuweza kuja moja. Oya. Huyu jamaa ametoka eti. Anamwambia, akamletea taarifa mzee mzima bwana Chenzu.
定是去找安娜的。
Ambia sasa mpaka sasa hivi hujaweza kubaini ni nani, kwa sababu cha kwanza tangia amekuja hapa anafanya shughuli za kipelelezi na hajawahi kueleza chochote wala kuwashirikisha chochote.
我真纳可善茬
Sasa nao kumbuka wana plani yao kutoroka. Kwa wanashangaa kuona kumuona huyu jamaa anawazibia riziki zao, anawazibia njia zao za kuweza kupita.
不一般。
Anasema kwanza tunataka kuweza kumjua ni nani na kwa nini anafanya mambo kama haya.
他干他的，咱干咱。
Anasema usiku wa leo nimemuona ametoka. Hujamuona? Akamwambia sijamuona.
看样子，
Sasa inabidi tuweze kumfuatilia kwa ukaribu na tuweze kubaini nini ambacho anakifanya.
我担心他搅乱了我们的计划。
Kwa sababu tukiendelea kumwacha hapa yawezekana akatuzibia mambo yetu mengi sana.
回去，回去。
Sasa binti kwa kagonga kitanda. We 5237 ndo mfungwa Chenze Tai. Waga namba yake ya gerezani ndo hiyo. Kumbe wanafahamiana vizuri sana binti. Nataka kumpelekea kibao mzee, jamaa akakwepa.
刚刚还帮了我，
Akamwambia sasa na wewe umefuata nini huko?
吃天鹅肉，巴掌不亏。
Anasema na mimi nimetumwa.
5237，
5237.
清大
Nilishangaa sana nilipokuona na nikashangaa umefika fikaje huko.
头狼尾巴，
Yaani kweli nimeamini ya kwamba wewe ni bonge moja kati ya watu mnatumia akili sana. Binti huyu alimwacha kule Shanghai. Lakini ashangaa naye amemkuta katika kambi hii. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wote atakuwa ametumwa na profesa. Sasa na huyu binti yawezekana kwamba ni Mchina na ni freedom fighter ambaye naye anatumika kwa ajili ya kuweza kuleta uhuru wa China.
天鹅带走，小全清会同意。
Anasema kwamba sehemu hii inaonekana ina ulinzi wa kutosha.
赛
Sasa tunashindwa kuelewa hawa hostage tutawakomboaje?
白天鹅
Tutapataje, namna gani, mbinu gani tutaifanya kwa ajili ya kuweza kuwatoa?
没那么容易。
Kwangu mimi imekuwa ni ngumu sana.
那我就好奇，
Sasa unajua nini?
你为什么要帮我？
Mimi natumaini kesho tutaongea yote. Tutayafanya yote, tutaelewa. Sasa turudi kwa mzee mzima bwana Tagoni ya Tirou. Kawasha njita kiberiti mwisho akaizima. Ananusa ile harufu.
大总，大总，
Mheshimiwa, kuna shida gani?
慌什么？出什么事了？
Unapokuja kwangu mheshimiwa, na taarifa nataka nikupatie.
刚才我的时候，唐小姐的屋大叫了一声，亮了一下，
Katika chumba cha binti kuna mtu yupo kule. Na binti amekataa kata kata kuweza kuniambia ni nani.
发现什么？
Sasa ingelikuwa kama ni kiongozi, ningelikuhitaji uweze kuelekea kule kwa ajili ya kuweza kwenda kuangalia ni nani aliyepo kule ndani. Inaonekana kuna mtu kule ndani.
咦，
Una uhakika? Kaambia ndio.
跟我走一趟。
Haya, twende. Sasa mzee mzima bwana Tagoni akiwa sambamba na Dodo wanakwenda katika chumba cha binti. Binti huku anazidi kuzungumza na mzee mzima bwana Chenze Tai.
出去，上路。
Akamwambia hakikisha unafanya kazi kwa uhimili mkubwa ili tuweze kufanikisha hili swala.
摊贩，你可是警务厅，
Hasa lengo langu kama jinsi nilivyoweza kumwahidi profesa ni kuhakikisha kwamba Wachina wote wanakuwa katika freeness.
还
小全清，
Akamwambia basi hamna shida.
他已经把我的调令，
Sasa wakati huu ni usiku sana, unahitajika kuweza kuondoka kwa sababu muda wote na saa yote mheshimiwa anaweza kuja huku.
那你能告诉我，是一路？
Akamwambia basi hamna shida. Mimi nakwenda, lakini unahitajika kuweza kuwa makini sana. Sawa?
你说呢？
Akamwambia hamna shida. Usijali. Binti yupo. Mara ghafla mzee mzima bwana Tagoni akiwa sambamba na Dodo anakuja mzee. Jamaa akafika mlangoni akanoku mlango.
Sasa jamaa sijui yupo ndani, sijui ashatoka.
谁呀？
Kuna shida gani? Fungua mlango, nataka kuzungumza na wewe. Binti akaja akafungua mlango. Yes.
左，
Kuna shida gani mheshimiwa?
这么晚了，这儿吗？
Mbona usiku namna hii? Kuna shida gani?
谭小姐，
Anasema nataka niingie ndani kwako.
我刚才你住在这个房间，噩梦，很是为你担心，
Kuna kitu nataka kuweza kubaini, kwa sababu nimeweza kusikia kwamba kuna mtu yupo huku ndani.
特地上来看看。
Naomba uweze kunieleza ni nani.
啊，可能是新换了房，
Akamwambia oh, kuna kijana mmoja aliweza kuingia huku, lakini tayari ameshakwisha kutoka.
不踏实。
谭小姐，
Unamjua?
你是个聪明，
Uliweza kuiona sura yake
不应该在我面前。
ili uweze kuniambia ni nani? Eh?
之前
Binti anasema ndio,
确实有人来。
niliona sura yake lakini siikumbuki kumbuki.
没关系，
Oh.
我会帮你把这个
Basi hakuna shida. Kama ameshakwisha kuondoka hakuna shida.
早点休息。
Kesho utaweza kumbaini. Sasa kesho binti inahitajika kuweza kuangalia kwa jicho la tatu, kuweza kumbaini huyo kijana na kuweza kumtaja mbele ya mheshimiwa Bwana Tagoni ni nani. Ehe. Sasa binti kashakwisha kujiloga mwenyewe mzee. Sasa ndugu yangu, usiku ule ule jamaa akarudi kwanza kutazama kama kuna mfungwa wote aliweza kutoroka. Kufika huku mfungwa namba 3752 tayari alishafika ndani siku mingi sana. Sasa ndugu yangu, operation ilifanyika jana usiku, hawakuweza kubaini chochote. Sasa asubuhi na mapema Tagoni kaamka na binti mkuku mkuku, anataka kujua binti amtaje ni nani aliyemuona katika chumba chake. Wakaitwa wote, hostage wote, mateka wote wakaitwa.
谁给我出来！
Mzee mzima, baba la baba, mzee lenye roho mbaya, limekula sijui nini, limekula sijui sumu, lina roho chafu kinyama, libongewa gari moja dudu kinyama, ligumu.
出来！你给我过去！
Wale wote wababe wanaojulikana wakatolewa mbele. Chenzu na alitolewa. Sasa binti anahitajika kuweza kumtaja ni nani aliweza kumuona usiku wa jana, ni nani aliweza kuingia katika chumba chake. Hata Chenzu Tai pia naye alitolewa. Hao wote ni watu ambao wanashukiwa, yani wanasadikika kwa sababu sura zao zinaonekana ni zile sura za maangamizi. Mheshimiwa, nafikiri tayari nimeshakwisha kuwatoa. Sasa ni wakati wa binti kuweza kubaini ni nani hasa.
都在这儿。
Jamaa kakaa pale mzee, atatajwa atafanya nini sasa?
谭小姐，我在这，放心。
Binti, sasa unaweza kukagua kati ya hao wote hapo, uweze kunipatia jina lake, uweze kunipatia sura yake ni nani. Sasa sijui atamtaja mzee mzima bwana Chenzetai au atafanya nini, bado haijaweza kufahamika. Hiyo ni sehemu ya 4 katika picha wanaita Mastermind. Yera yera yera, Make DJ mitamboni kutoka mitaa hii hapa, tukizidi kuwakilisha vyema kutoka mitaa ya Next Level Studios kama kawaida. Tupo sambamba na tunazidi kuwakilisha vyema, lakini pia leo tupo na mzee mzima cha usingizi wanamwitaga Loi kama kawaida, pembeni yangu hapa tupo sambamba naye kama kawa. Yes, yes, akizidi kuwakilisha vyema kama kawaida kutoka ndani ya Dar es Salaam. Tupo sambamba, ni timu iliyokamilika mzee baba, tukizidi kuletea raha zaidi. Twende sambamba katika sehemu inayofuata, sehemu ya 5, tukajue ni yapi binti atakwenda kumtaja, haijafahamika bado. Twende sambamba mzee.
为富国难，各奔天涯。